Ndugu wanahabari, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu mmekuwa mkisubiri msimamo wa chama chetu kuhusu swala la ukodishwaji wa bandari. Leo tunakuja na msimamo wa chama chetu. Sisi tunasema uchumi wa jiografia, bandari ni zaidi ya uchumi. Kama mnavyofahamu, tangu mwezi Juni mwaka huu kumekuwa na mijadala mbalimbali kufuatia taarifa ya Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa IGA kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na utendaji wa kazi za bandari za Tanzania. Azimio hilo liliridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano Juni 10, 2023. Kufuatia mijadala hiyo, sisi ACT Wazalendo, Julai 5, kiongozi wa chama aliunda kamati maalum ya wataalamu ya watu 22 iliyoongozwa na wakili Emmanuel Mvula, mjumbe wa kamati kuu, msemaji wa kisekta wa mipango, uwekezaji na hifadhi ya jamii, kulifanyia kazi swala hili na masuala yote yaliyoibuliwa na jamii kuhusu makubaliano hayo na kutoa mapendekezo kwa uongozi wa chama taifa. Kamati hii ilifanya kazi yake kubwa na kwa ufanisi mkubwa, ilijiongoza katika maeneo yafuatayo. Kwanza, uchambuzi wa makubaliano ya IGA na athari zake. Ilifanya tathmini ya mitazamo, maoni, kauli, tuhuma na hofu, hoja na misimamo ya wadau mbalimbali kuhusu makubaliano na athari zake. Tatu, ilipitia mtazamo wa chama kuhusu uendeshaji wa uchumi katika maeneo mahususi ya uwekezaji, ushiriki wa sekta binafsi na shabaha ya taifa. Na nne, ilitoa mapendekezo kwa chama na hatua za kuchukuliwa katika kujadili, kutoa msimamo juu ya makubaliano haya ya IGA. Na kamati hii iliwasilisha ripoti yake kwa chama, na chama chetu kutokana na mfumo wake tuna kikao kinachoitwa kamati ya uongozi, ambacho hichi hukutana kama kuna swala la dharura au swala la kutoa mwelekeo wa chama kisiasa. Kwa hiyo sisi kamati ya uongozi wa chama ilikutana na kupitia haya mapendekezo na muono uliotolewa na ile kamati maalum iliyoundwa na kiongozi wa chama, na tukatafakari na kuangalia, na sasa tunatoa msimamo wetu kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo kutoka kwa kamati ya uongozi wa chama. Kuna mambo yaliyojitokeza katika mjadala wa IGA. Swala la kwanza ni vipengele vya makubaliano ya IGA vyenye mashaka katika maudhui au tafsiri yake. Swala ya pili ni hoja zinazohusiana na tafsiri ya makubaliano. Swala la tatu ni msingi wa hoja ya uchambuzi kwa kuzingatia uwekezaji wa bandari. Katika vipengele na ibara ambazo zinatiliwa mashaka, sisi tumepitia mambo kuu saba: wigo wa maeneo ya ushirikiano, ibara ya 4; uhodhi na usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa bandari, ibara ya 5; ulinzi na usalama, ibara ya 12; utatuzi wa migogoro, ibara ya 20; marekebisho ya makubaliano, ibara ya 22; ukomo na usitishaji wa makubaliano, ibara ya 23; mchakato wa upatikanaji wa DP World, ibara mchakato wenyewe upatikanaji wa DP World na sheria zetu kwa ujumla. Kwa ujumla sisi kama chama tunafahamu kwamba tunakubaliana kwamba bandari zetu zinaendeshwa kwa ufanisi mdogo na kwamba zinahitajika jitihada za mahususi za kuongeza ufanisi na tija ili kuwezesha nchi yetu kufaidika na uchumi na jiografia yake. Tanzania inayo fursa ya kukuza uchumi kwa kutumia bandari, lakini ufinyu na miundombinu na udhaifu katika uendeshaji na kukosa ufanisi katika shughuli za bandari vinazuia kutumia hata nusu ya fursa za kiuchumi zinazotokana na bandari. Hivyo basi, swala la uwekezaji wa umma, binafsi ama ubia katika bandari zetu halibishaniwi ama haliwezi kubishaniwa na mtu yoyote. Sote tunakubaliana kwamba ni swala sahihi kupata mwekezaji na kuendesha bandari yetu kwa ufanisi ili tupate tija.
Sasa upande wa uchambuzi nakuja kwenye masuala ya jumla. Baada ya makubaliano haya, chama cha ACT Wazalendo kimebaini masuala ya jumla kuhusu makubaliano haya kama ifuatavyo. Kwanza, makubaliano haya kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai maarufu kama mkataba wa DP World ni makubaliano baina ya serikali mbili katika kuhamasisha na kulinda uwekezaji. Hivyo una sifa za kimkataba ya uwekezaji kati ya nchi mbili, yaani Bilateral Investment Treaty BIT. Pili, mawanda wigo wa ushirikiano katika makubaliano haya ni wa kuendeleza na kuboresha uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya bandari katika awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza, phase 1, imewekwa bayana katika jedwali la kwanza kwamba inahusu maeneo mahususi ya bandari ambayo ni gati 0 mpaka 7. Awamu hii ina ukomo na masharti mahususi. Awamu ya pili ndiyo inayohusu uwezekano wa maeneo mengine kadhaa ya miundombinu ya bandari za bahari na maziwa makuu, kanda maalum za uchumi special economic zones, maeneo ya maegesho na utunzaji wa mizigo logistic parks, na maeneo ya kanda za biashara trade corridors. Tatu, pamoja na kuwepo na kwa ufanano wa vipengele vya BIT, makubaliano haya yana upekee wake. Serikali hizi na upekee wake ni kwamba makubaliano ya serikali hizi yametaja kampuni mahususi ya uwekezaji ambayo ni DP World, tofauti ukilinganisha na makubaliano mengine BIT nyingine zinazofanyika baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo kasoro tulizozibaini kwenye makubaliano haya ya IGA, ninakwenda vipengele kwa vipengele. Na kila vipengele sisi kama chama tuna hoja yetu na tunatoa mapendekezo nini kifanyike. Na mwisho tutatoa kwa ujumla hasa maelekezo yetu kama chama cha ACT Wazalendo kwa serikali. Ibara ya kwanza ya IGA, maana ya DP World. Hapa tunaona kwamba kwa kutoa maana ya DP World, mkataba umetoa nafasi ya kampuni ya DP World kuanzisha kampuni moja au zaidi ya miradi nchini kwa lengo la kutekeleza shughuli mbalimbali za miradi. ACT Wazalendo ina rai mbadala kama ifuatazo. Hoja yetu kwanza. Chama cha ACT Wazalendo kina maoni kwamba kwa kuzingatia sera ya msingi katika masuala ya uchukuzi inayosisitiza ushiriki wa wananchi au makampuni ya ndani katika uwekezaji na masuala hayo, ni vema katika uwekezaji huu wananchi ama makampuni ya ndani yapewe fursa ya kushiriki katika uwekezaji. Hata hivyo, ibara hii kama ilivyo haitoi fursa ya ushiriki huyo kwa wananchi au makampuni ya ndani kwa vile hailazimishi kampuni hizo zitakazoanzishwa ziwe sehemu ya umiliki ya Watanzania ama kupitia kampuni inayomilikiwa na umma au ya watu binafsi. Hali hii inaweza kutumika kuzuia nafasi ya kampuni za ndani kupata zabuni ya kushiriki au kushirikishwa katika mradi huo. Pia, hoja nyingine ni kuwa inaweza kutumika kampuni nyingine kuhamisha faida na mitaji nje ya nchi. Mapendekezo ya ACT Wazalendo. Kwanza, iundwe kampuni maalum ya umma itakayoingia ubia na DP World kuendesha shughuli zote za miradi katika mashirikiano haya. Ubia unaopendekezwa uwe ni wa kampuni maalum ya umma, umiliki wa kupata 50% ya hisa zote ya kampuni ya ubia. Ardhi ya bandari ya Dar es Salaam katika gati husika, uwekezaji ambao umeshafanywa na serikali katika magati haya husika, gati 0 mpaka 7, ni goodwill ya serikali na iwe sehemu ya mchango wa serikali kupata hisa ambazo serikali itazimiliki katika kampuni ya ubia. Pendekezo la nne, kampuni ya ubia itakayoundwa ndiyo iingie mkataba na uendelezaji concession agreement na mamlaka ya bandari Tanzania. Tano, serikali iweke mazingira ya kisheria na mfumo wa kimkataba share subscription agreements, shareholders agreements utakaoruhusu ushiriki wa ndani kuwa mara moja na kupitia mfumo wa kampuni ya DP World kuwekeza na baadaye sehemu ya hisa kununuliwa na wawekezaji wa ndani kwa kadri watakavyokuwa na uwezo hadi kufikia ukomo wa fursa wa wawekezaji wa ndani, yani buyout ama share redemption.
B.